Hapana Lina, usifanye hivyo. Hapana Lina. Hapo ghafla Zabroni akazinduka baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Jopo la madaktari liliingia wodini kumtazama mgonjwa wao aliyekuwa amepoteza kumbukumbu kwa siku 3. Walimkuta akiwa ameketi kitandani huku akihema haraka haraka. Mapigo ya moyo wake yalienda mbio sana, ili hali kijasho chembamba nacho kikitoka mwilini mwake. Pumzi ndefu akashusha, macho yake akayainua kutazama huku na kule, na mwishowe akajikuta yupo katika hali ya sintofahamu baada ya kugundua kuwa yuko hospitali. Hali yako? Sauti ya dokta ilisikika ikimuuliza Zabron. Zabron huku akisafa akajibu, ah, njema tu. Unaweza kuniambia nimefikaje mahali hapa? Ndiyo, uliletwa ukiwa haujitambui kabisa, ulizimia. Zabron akataharuki kusikia habari hiyo. Ndani ya kichwa chake akajiuliza, ina maana kumbe yale yote yalikuwa nimezimia? Hakika alikuwa amepoa mithili ya maji mtungini. Wakati huo huo akikumbuka mara ya mwisho kabla hajapoteza fahamu alikuwa na nani na pia alikuwa anafanya nini. Akakumbuka kuwa alikuwa na mzee Maboso, raia kutoka nchini Nigeria, na walikuwa ufukwe wa ziwa Victoria saa za jioni wakijiandaa kuingia kuvua samaki. Lakini kabla hawajaingia, mzee Maboso akawa amemwambia Zabroni kuwa ziwani kuna mambo mengi sana. Kwa maana hiyo basi sio rahisi kuingia pasipo kupakwa dawa yoyote. Ah, sawa mzee wangu, mimi nakusikiliza tu, kwa sababu siku zote ukitaka kuruka sharti uagane na nyonga. Mzee alijibu Zabron. Mzee Maboso, mzee ambaye kwenye safari hile ya kulipa kisasi cha kifo cha wazazi wake alimpatia dawa ya kupotea kimazingira, aliangua kicheko kisha akasema, ah, ni kweli kabisa, lakini ya kupasa kujiamini ili ikuwe vyepesi kuzoea shughuli hii. Sawa, hakuna shida. Zabroni akawa tayari kupakwa dawa ile ambayo mahususi kuzuia janga litakalotokea ziwani. Mzee Maboso akampaka Zabroni dawa katika paji la uso wake na mikononi pia, na baada ya zoezi hilo kukamilika, ghafla Zabroni akahisi kizunguzungu. Alikumbuka hivyo akiwa hapo kitandani. Baada ya siku 3 aliruhusiwa kurudi nyumbani. Siku hiyo alilala usingizi mzito, na pindi alipokuwa amesinzia mambo yale yale yakajirudia kwa mara nyingine tena katika ndoto kwa matukio tofauti tofauti. Ndoto ya ajabu kabisa kuwahi kutokea kwa kijana huyo, ndoto ambayo alianza kuiota usiku wa jana yake saa 3 alipopitiwa na lepe la usingizi. Usingizi ambao alilala fofofo kutokana na uchovu mwingi aliokuwa nao baada ya kutoka hospitali. Akihema kwa nguvu baada ya kutoka usingizini, siku hiyo alichelewa pia kuamka. Akiwa kitandani anaitafakari ndoto hiyo, alisikia sauti ya mtu akibisha hodi. Zabron aliamka akaenda kumsikiliza. Ni Tina ambaye ndio mpenzi wake. Alikuja kumjulia hali baada ya kusikia kwamba amerejea kutoka hospitali. Ah, Zabroni wangu, pole sana kwa maswaibu, alisema Tina ambaye alimuota akiwa amehamisha mapenzi yake kwa Bruno ama Mr. Rasi. Ah, we acha tu Tina, kwanza baba na mama yako wazima? Ah, alijibu Zabroni huku akiacha na swali ambalo liliambatana na miayo. Ndiyo, kwani vipi? Kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo, alijibu Zabron. Unanificha wewe? Hebu niambie ukweli wako basi. Ah, Tina, usihofu bana, hakuna tatizo. Ah, okay sawa, nimepita tu kukujulia hali. Sasa hivi naelekea kisimani kuchota maji. Sawa, baadaye basi. Zabron alikatisha maongezi hayo, Kisha akarudi ndani kuitafakari ndoto hiyo na ukweli wa kuhusu mzee Maboso. Ndoto hii ina maana gani? Na huyu mzee Maboso alifanya kitu gani hasa? Ama kweli ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naam, leo nimepata kujionea maajabu makubwa katika ulimwengu usio wa kawaida. Yote hayo Zabron alikuwa akijisemea ndani ya kichwa chake. Na baadaye jioni alitembea kijiji kizima. Alipita hasa zile nyumba ambazo kwenye ndoto aliota kuwa amechoma moto. Alikuta ziko salama salimini. Vile vile alipita nyumbani kwa mama yule mjamzito ambaye kwenye ndoto aliota kwamba kamtumbua mimba yake. Hapo alikuta watu wa kina mama wakiwa nje, na kwa mbali Zabron alisikia kuwa huyo mama amejifungua mtoto wa kike. Zabron alishusha pumzi ndefu chini, kisha akaendelea na safari moja kwa moja akielekea mpaka kijiweni. Huko sasa alikutana na kundi la vijana wengi wakipiga zogo, huku birika lenye chai na tangawizi likiwa mbele yao. Katika vijana hao alikuwepo Braina, kijana ambaye Zabron alimuota kwamba Braina ni nyapara gerezani. Nyapara ambaye alimpa tabu sana kwa kumkosesha amani gerezani. Ah, Zabron, pole sana bana kwa matatizo, alisema Braina. Zabron alibaki kushangaa tu, huku akilini bado akitafakari ile ndoto. Alikaa kijiweni kwa dakika kadhaa, kisha akarudi nyumbani kwao kutuliza akili. Alipokuwa njiani, kabla hajafika nyumbani kwao, alikutana na mzee Maboso, mzee ambaye alilowea Tanzania ila ni mzawa wa Nigeria. Kwenye ndoto, Zabron alimuota mzee huyo kuwa alimpatia dawa ambayo ilimfanya awe mtu wa kupotea katika mazingira yoyote, lakini pia awe mtu mwenye nguvu za ajabu. Zabron alimsalimia mzee Maboso na Maboso akaitikia salamu hiyo, kisha akasema, pole sana kijana wangu, ila kuna jambo nitakueleza. Jambo gani hilo? Zabron akauliza kwa mashaka. Ah, usijali, ondoa papara, ila leo soka limechezwa kwa uzuri kabisa. Timu yetu ya kijiji imeshinda, lakini tunawashukuru wale vijana wageni wale, Bruno na kaka yake Madebe. Yaani vijana wale wanajua sana soka, si mchezo kabisa. Nafikiri Miembeni nzima imewatambua vizuri. Aliongeza kusema hivyo mzee Maboso huku akicheka. Unasema Bruno na Madebe? Zabron alijiuliza kwenye ndoto aliota namna gani wanavyompa shida vijana hao ambao walikuja kijijini kwao kutafuta maisha kwa kulima vibarua, ambako mwishowe wakajiingiza kwenye vita sio wahusu. Unataka kuniambia hawa wageni ndio wametusaidia? Aliuliza Zabron kwa wasiwasi. Mzee Maboso alijibu, haswa. Na huyu Bruno kapiga mpira mwingi sana, yaani mpaka kuna mwanadada mmoja hivi amempatia pesa. Ah, dada gani huyu ambaye alimpatia pesa? Alihoji Zabron. Nilisikia jina lake anaitwa Veronica. Ni binti fulani hivi mgeni, alikuja kushuhudia mchezo huo. Ah, Veronica? Ndiyo, kwani unamfahamu? Ah, hapana, alikataa Zabron, ila alijua fika ni Veronica, mwanadada ambaye kwenye ndoto aliota namna alivyomtia hatiani baada ya kumwamini katika mapenzi. Na si huyo tu, Zabron umekosa vingi sana. Ukweli mchezo wa leo ulijaza mabinti wengi sana. Nafikiri ungekuwepo ungepata ujiko. Yuko binti mmoja hivi zamani kidogo aliondoka baada ya wazazi wake kuhamia mjini. Anaitwa Lina. Sijui kama unamkumbuka. Huyo naye alikuwemo pia. Aliongeza kusema mzee Maboso huku akimaliza kwa kicheko. Ni jambo ambalo lilizidi kumshangaza mno Zabron, na baada ya hapo waliagana. Zabron aliendelea na safari yake, ili hali mzee Maboso naye aliendelea na safari yake. Hapo walau furaha ikawa imetawala kwa kijana Zabron.
ama wa kuitwa mtukutu. Baada ya kufika nyumbani na kuwakuta wazazi wake wakiwa tayari wamerudi kutoka shamba, huku pembeni akimwona baba yake akiwa na mzee Fungafunga wakisikiliza taarifa ya habari kwenye redio mbao. Wakati kwenye ndoto aliota kwamba mzee Fungafunga alikuwa na uhasama na baba yake. Hivyo yote hayo ikabaki kuwa ni ndoto tu kwa kijana Zabron, lakini alikumbuka maneno ya mzee Maboso ambayo yalisema, pole sana kijana wangu, ila kuna jambo nitakueleza. Baada ya kuyakumbuka maneno hayo akaishia kutabasamu tu, ikiwa upande wa pili mzee Maboso akacheka sana, kisha akajisemea, lengo langu litatimia tu. Makala hii imeishia hapa, na makala hii imeandikwa na Alexis Wamilazo, na unaweza kumpata kupitia namba 0689092982.